Nilisikia kwamba kuna mtoto anafanya mitihani ya kidato cha 4 huku amejifungua, na tukajaribu kuangalia nini kilipelekea huyu mtoto akapata ujauzito akiwa na umri mdogo. Lakini ukiangalia sababu zilizompelekea yule mtoto kupata ujauzito ni hizi sababu za kijamii, kwamba nyumbani baba hayupo, ameitelekeza familia, na mama sasa ndo ana kazi ya kuhangaika kutafuta chakula. Lakini kibaya zaidi, nyumba ambayo walianza kuijenga wote, yule mzee kamfukuza huyu mama na watoto wake wa kike ili yeye aoe mwanamke mwingine atafute mtoto wa kiume. Sijui mnaelewa hapo? Mnaelewa hiyo changamoto?
Kubwa.
Kwamba yule mzee anatafuta watoto wa kiume, lakini mama Mwenyezi Mungu kamjalia, kwa sababu sisi tunaamini kupata mtoto ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na tunaamini hakuna ubaya kati ya mtoto wa kike ama wa kiume, kwa sababu yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Leo hii tunaye rais ambaye ni mwanamke, nani angejua?
Hakuna.
Si ndio? Kwa yule mzee kamfukuza mke wake, huyu mama ambaye alikuwa ni mke wake, kwenye nyumba ambao wameshirikiana wote kujenga, kwa sababu pekee kwamba anampatia watoto wa kike na yeye anatamani kuwa na watoto wa kiume. Sasa imepelekea huyu mama katika kuhangaika kutafuta maisha, pengine alijisahau kufuatilia vizuri watoto wake. Ndio kweli. Sasa mtoto wake wa kike kapata ujauzito akiwa shuleni, hafahamu. Sasa hii inatupelekea kile ambacho Mheshimiwa Rais, ambacho kwangu mimi naona ni jambo la kimapinduzi kwenye kijamii, Rais kutoa mwongozo kwamba watoto wote ambao wanapata changamoto mbalimbali kuruhusiwa kuendelea na mfumo wa shule. Na mimi niwaambie, haya maamuzi ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan yamekwenda kuwagusa zaidi watoto wanaotokana na kaya zenye changamoto kiuchumi, zenye changamoto za malezi kama hizi. Sasa tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa hatua hiyo nzuri njema, ambayo leo hii mtoto wetu huyu ambaye amepata ujauzito kutokana na yale mazingira, ndoto zake hazijakatishwa. Ana uwezo, na mimi nimpongeze kwa sababu ameonyesha ujasiri, na nipongeze pia uongozi wa shule kwa kumlea na kumwekea mazingira wezeshi aweze kuendelea na mitihani yake. Lakini haya yote yametokana na maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa leo hii hebu pata picha bibi ya huyu mtoto, kwa maana sasa tunamzungumzia, sasa tuna mtoto sasa hivi, bibi ana mjukuu. Mama anahangaika kutafuta uchumi, mtoto shule ikatishwe na asiruhusiwe kuendelea na ule mfumo wa kishule wa kawaida kutokana na hizo changamoto za kifamilia, za kimalezi, za kiuchumi. Tutakuwa tumetenda haki? Sasa hilo Mheshimiwa Rais aliliona mbali kwa mapana yake. Na leo hii hawa watoto ambao elimu yao huko nyuma ilikuwa inakatishwa kwa kukosa kwa hizi changamoto pamoja na kupata ujauzito, leo wana uwezo wa kuendelea na shule. Na hatuongei kama nadharia. Nchi nzima watoto wote waliopata changamoto mbalimbali ikiwemo ujauzito wamerudi shuleni wakiwa wanajiamini na wanakuwa na ndoto ambazo wanaamini kwamba ndoto zile zinaenda kutimizwa. Sasa mimi nimefurahia ujasiri wa huyu binti. Angeweza kusema hata mtoto abaki nini nyumbani, ama ndoto zake ndo ziishie pale. Lakini najua na yeye anafahamu kile ambacho Mheshimiwa Rais amekifanyia, na nitaomba hapo useme na umshukuru Mheshimiwa Rais mwenyewe kwamba umeweza kuendelea na masomo yako, umeweza kuto kukatisha ndoto zako. Lakini nitoe rai kwa wazazi wote wa kike na wa kiume. Malezi ni ya mzazi wa kike na wa kiume. Wazazi wa kiume tupunguze kuweka huo mzigo wote kwa wazazi wa kike, kwa sababu tukiweka ule mzigo wote kwa mzazi wa kike, mzazi wa kike sasa inabidi ahangaike kutafuta uchumi, ahangaike kulea familia, kutafuta chakula. Katika mahangaiko yale Tunakuwa tuna muda mchache wa kufuatilia vijana wetu na kujua mienendo yao ya kimaadili. Kuna sehemu hapo tulijikwaa, si ndio? Tuna kazi ya kufanya kujirekebisha. Na uzuri tulikuwa mle ndani tukaongea na mama yangu hapa, alinielezea hali ilivyokuwa na nini kimepelekea huyu mtoto kupata ujauzito huo. Na mimi naelewa kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania, tunaguswa sana na changamoto za kina mama na watoto. Ndio maana nimeweza kufika hapa kujionea, maana kusikia ni kitu kimoja, lakini kujionea uhalisia ni kitu kingine. Kwa hiyo nimefika hapa, na hiyo ndio Chama cha Mapinduzi na Umoja wa Wanawake wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi. Tutafika kokote tunakosikia kuna changamoto, lakini pia tunakosikia kuna mafanikio ambayo yamefikiwa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa leo tunaona mafanikio kwamba mtoto huyu ameweza kuendelea na nini? Na shule. Anamaliza mitihani yake kidato cha 4, anasonga mbele.